Somanga oye! Kilwa oye! Hamjambo? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru ndugu zangu. Ndugu zangu wa Somanga, ni mara yangu ya kwanza kukanyaga ardhi hii. Namshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kufika hapa leo. Sasa kwa sababu ni mara ya kwanza, basi tupate dua kutoka shehe. Kama kuna shehe karibu hapa atupigie dua kabla hatujakaribishwa. Kama kuna shehe, kuna mchungaji. Asante, asante.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin ya dhal quwwati al-matin wa ya arhamal masakin wa salam ya rabbi sallimna al-muslimin. Ewe Mwenyezi Mungu mlezi, tunakuomba kwa utukufu wako na karama zako na uwezo wako, kama ulivyomnusuru Nabii Allahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wabaya na ukamuokoa, basi tunakuomba ya Rabbi, mama yetu huyu kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi hii, mlinde na kila adui, mlinde na kila aina ya ubaya, na uweke mbali kabisa kama ulivyoweka mbali kundi kubwa la makafiri, kundi kubwa la watu waovu, kwa wale wote wanaofanya mema. E Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba nyanyua makani yake, nyanyua uwezo wake, muepushe na kila baya ambalo wale wote ambao wanamkusudia kuyafanya mabaya kwake kwa maendeleo ya nchi yetu, muepushe nayo ya Rabbi. Mnusuru na mahasidi, mnusuru na kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu unahisi hili ni baya, kama ulivyowanusuru waja wako waliokuwa wema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Tunakushukuru Sheikh. Kuna mchungaji? Hakuna mchungaji? Yupo. Karibu baba.
Asante Baba Mungu mtakatifu uliye juu katika kiti chako cha enzi mahali palipoinuka. Baba, tazama familia hii iliyojaa mahali hapa na mtumishi wako ambao umemchagua akiwa ni mfalme wa nchi hii. Baba, tunahitaji amani, utulivu, mshikamano. Tunahitaji mlinde rais wetu kutoka kule alikotoka mpaka hapa. Tunajua umefanya kazi kubwa ya kumlinda, na hata atavyotoka mahali hapa kwenda Dar es Salaam, Baba, tunaalika ulinzi wako uwepo Bwana. Tunajua kuna ulinzi wa duniani, lakini ulinzi wako ni mkubwa kuliko ulinzi wote. Asante kuaminiwa na yale yote atakayesema mahali hapa yawe na nguvu na uweza Bwana wa kifalme, ili aweze kuonekana kwamba ni mtu bora zaidi ambao hanatulinda sisi taifa hili lote. Tunamtegemea yeye kwamba sisi ni familia yake. Asante sana, tunakushukuru Mungu uliye mbinguni juu. Baba, tunajua kwamba wewe tunakuamini kwamba mfalme wako utamlinda kiasi cha kutosha. Tunamuweka mikononi mwako kuanzia sasa, kwa lile lote atalosema likajae nguvu, likawe na uwezo mkubwa kuliko mauwezo mengine ya kidunia. Asante sana Baba, tunamuweka mikononi mwako Baba, tukikushukuru na kuamini. Amen.
Nakushukuru sana baba mchungaji. Aya, kwa sababu pana wenyeji, tumkaribishe mbunge. Mbunge yuko wapi? Ndulane. Karibu sana tukusikie. Asante sana.
Kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Ninapenda kukupongeza na kukushukuru kwa kufanya ziara katika jimbo la Kilwa Kaskazini katika kijiji hiki cha Somanga Kusini, jimbo la Kilwa Kaskazini. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kutoa shukurani kwa kazi kubwa ambayo umefanya kwa ajili ya kuijenga Kilwa na Kilwa Kaskazini kwa ujumla. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa ya kuleta pesa nyingi takriban katika jimbo letu la Kilwa Kaskazini peke yake ndani ya miaka miwili ya uongozi wako zimeingia zaidi ya shilingi bilioni 70, zaidi ya bilioni 40 katika miradi mbalimbali. Kwenye miradi ya elimu, Mheshimiwa Rais, umeleta zaidi ya shilingi bilioni 7.5. Kwenye miradi ya afya umeleta zaidi ya bilioni 5. Kwenye miradi ya REA ni mabilioni ya pesa yameingia na yanakwenda kukamilisha utekelezaji wa mradi huu wa umeme wa REA kwa zaidi ya takriban vijiji 17 vilivyobaki. Pia Mheshimiwa Rais, tunakushukuru katika miradi ya maji tumepokea zaidi ya bilioni 2.4. Kwa kweli tunakushukuru sana katika juhudi zako za kutaka kumtoa mama ndoo kichwani. Pia kwenye miradi inahusiana na barabara za vijijini, katika miaka miwili iliyopita tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 3.7 ambayo ni kwa wastani kila mwaka tumepokea si chini ya shilingi bilioni 1.8. Kiasi hiki ni kiasi kikubwa ukilinganisha na siku zilizopita, kwa sababu kabla hujaingia madarakani bajeti ya mwisho ilisoma shilingi milioni 286 tu. Kwa ongezeko ni kubwa sana, na kwa kweli tunakupongeza na kukushukuru kwa namna ambavyo umekuwa ukitusaidia. Mheshimiwa Rais, umetuletea mradi wa VETA, jumla ya shilingi bilioni 3.8 zimetengwa kujenga chuo chetu cha VETA katika kijiji cha Njia Nne, ni umbali kidogo tu kuelekea kusini mwa hapa tulipo, kama takriban kilomita 10 hivi. Kwa hiyo tunakushukuru. Lakini upande wa TANROADS pia kuna fedha nyingi zimewekezwa, zaidi ya bilioni 7 zimetumika kwa ajili ya barabara zetu kuu na barabara zetu za mikoa. Lakini pia tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais umeendelea kutujali katika miradi mingine mingi tu, ikiwemo ile ambayo inahusiana na uletaji wa pembejeo zisizolipiwa gharama yoyote kwa wakulima wetu wa korosho, pamoja na maendeleo katika sekta ya uvuletea soko la kisasa hapa Somanga, kwa sababu Somanga ni miongoni mwa maeneo ambayo katika ukanda wetu wa bahari ya Hindi inazalisha samaki wengi kuliko maeneo mengi ya nchi hii. Kwa hiyo tunakushukuru sana mama kwa mapesa yote hayo ambayo umetupa na yanayoendelea kumiminika katika jimbo letu. Na kwa ujumla mimi kwa niaba ya wananchi wa Kilwa Kaskazini napenda kushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya. Wananchi wa Kilwa Kaskazini wanakupenda sana mama yetu, na kwa ufupi tu niseme kwamba tutaendelea kushirikiana na wewe katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Hapa Somanga peke yake tayari ndani ya miaka miwili na nusu ya uongozi wako tumejenga shule mbili ambazo fedha zote umetoa wewe mheshimiwa mama yetu. Tunakushukuru sana. Lakini kuna hilo soko la samaki linakuja la mabilioni ya pesa, kuna boti, lakini pia tayari watu wa TARURA wamepita, wamefanya survey, tunajengewa kilomita 1 ya lami ambayo haijawahi kuwepo katika barabara za TARURA za jimbo zima la Kilwa Kaskazini. Zote zilikuwa hazina lami. Sasa tunakwenda kupata kilomita 1, mita 800 kuelekea baharini, mita 2 kuelekea Kinjumbi. CCM oye! Mama Samia oye! Kwa hatuna la kusema zaidi ya kushukuru, lakini pia changamoto huwa hazikosekani. Mama yangu, naomba kwa upendo mkubwa na heshima kubwa mbele yako nitoe changamoto mbalimbali ambazo zinakabili wananchi wa Kilwa Kaskazini. Jambo la kwanza ni swala la barabara. Tumepata ahadi ya kutengewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara kutoka Nangurukuru kwenda Liwale. Tunakushukuru, lakini pia ni kuombe sasa hizi pesa uzisimamie ili ziweze kupatikana mwaka huu wa fedha, ili wananchi wetu waweze kupata unafuu wanaposafirisha mazao yao na wananchi kwenda Liwale au kutoka Liwale kuja Kilwa. Lakini pia barabara zetu za nyingi za vijijini zinakabiliwa na miinuko mikali na changamoto ya udongo mkorofi, na kwa hiyo nyingi bado hazipitiki kwa hali nzuri. Niseme tu kwamba tunakuomba utuongezee fungu la fedha ili ziweze kupitika muda wote wa mwaka. Lakini pia kwenye upande wa maji, kama nilivyosema, bilioni 2.45 zilishawekezwa katika miaka miwili iliyopita, na hizi zimekwenda kufanya kazi takriban kubwa tu, takriban maeneo 12 yamefikiwa na miradi mbalimbali ya maji. Lakini tuna shida bado kubwa, karibu 50% ya vijiji vya Kilwa Kaskazini bado vina changamoto kubwa sana ya maji. Nikuombe Mheshimiwa Rais wangu kwamba ule mradi wa maji kutoka mto Rufiji uweze kutufikia sisi wilaya ya Kilwa. Nina imani kupitia mradi wa maji kutoka mto Rufiji utaweza kuwa mwarobaini wa changamoto ya maji, na akina mama wote kutoka hapa Kilwa Kaskazini wataweza kutuliwa ndoo za maji vichwani. Lakini pia kwenye upande kuna changamoto ya mifugo. Mheshimiwa Rais, changamoto hii ilianza katika miaka michache iliyopita. Huko nyuma tuliishi vizuri baada ya kuwa mifugo imehamia kutoka bonde la Ihefu mwaka 2006 2007. Lakini kwa masikitiko makubwa niseme migogoro ya wakulima na wafugaji ndani ya miaka miwili na nusu iliyopita imepoteza watu wetu takriban 6 wamefariki dunia. Lakini wapo mamia ya watu wamejeruhiwa kutokana na migogoro ya wakulima na wafugaji. Lakini pia katika siku chache zilizopita tulikuwa tunashuhudia ng'ombe wenye pembe fupi ambao tunajua ni ng'ombe wengi ni wana asili hapa Tanzania wana pembe fupi. Lakini sasa tumeshuhudia mlundikano wa ng'ombe wengi wenye pembe ndefu aina ya Ankole, jambo ambalo linatupa wasiwasi kwa sababu mbegu hii ya Ankole ng'ombe wengi ni wanatoka nchi za jirani. Sasa zipo taarifa kwamba wapo ng'ombe ambao wanatoka nchi za jirani walitambaa wakafika kwenye hifadhi ya taifa ya kule Chato, na hatimaye walipofurushwa kule wakatiririka kuelekea huko kusini. Sasa hao ndio wametuongezea adha kubwa, na wengi wamekuja kiuvamizi, hawakuja kwa ruhusa maalum. Viongozi wetu hasa Mheshimiwa Rais, mwenyekiti RC wetu mama yetu Zainab Telack amejitahidi sana, anashinda misituni kila siku, lakini mwisho wa siku bado hii changamoto haijapatiwa ufumbuzi. Ningekuomba Mheshimiwa Rais, kwa kutumia mamlaka yako basi utusaidie tuweze kutatua hii changamoto. Kuna changamoto ya umeme kukatika katika mara kwa mara. Majuzi na majuzi kati umeme ulikatika mara 21 siku mbili, mchana wa siku mbili. Umesababisha adha kubwa, na kwa kuzingatia kwamba wakati wa ugunduzi wa gesi kule Mtwara na hapa Kilwa tuliahidiwa kwamba tatizo la umeme litakuwa ndoto na itakuwa historia, lakini mpaka leo hali haijatengamaa. Ninaomba utusaidie katika hili. Lakini pia kuna changamoto nyingine kuhusiana na sheria za uvuvi. Sheria nyingi bado hazijarekebishwa na kuwa rafiki kwa wavuvi wetu wadogo wadogo. Kwa ningekuomba pia ulisimamie hili ili tuweze kupata nafuu na wavuvi wetu waweze kutumia fursa ya kuvua kama shughuli ya kiuchumi ili kujenga uchumi wa taifa pamoja na wananchi wetu wa Kilwa Kaskazini. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa ningeomba utusaidie hapa Somanga ni mji ambao unakuwa na kwa sasa ndio kitovu cha uchumi katika jimbo la Kilwa Kaskazini na wilaya ya Kilwa kwa ujumla. Ningeomba utusaidie kuwekeza katika mradi wa kimkakati wa stendi kubwa ya mabasi pamoja na ujenzi wa parking za malori. Ukifika saa 1 usiku hapa Somanga, kwa kweli hali ni inakuwa gatete. Kwa hiyo ningeomba sana utusaidie katika hilo. Na baada ya kusema hayo, nasema nakushukuru Mheshimiwa Rais, nakupenda sana, na wananchi wa Kilwa Kaskazini wanakupenda sana, wanakuhakikishia ifikapo 2025 mambo yatakwenda vizuri. Lakini la mwisho kabisa, wazee wa jimbo la Kilwa Kaskazini walinituma. Kila mwaka tunakuwa na maadhimisho yetu ya sherehe za Majimaji zinazofanyika kule Nandete katika kijiji cha Kipatimu, katika kata ya Kipatimu.
Kwa hiyo ningekuomba, wameniambia utakapofika basi nikufahamishe ili uweze kuweza kufika angalau mwakani tutakapokuwa na maadhimisho ya miaka 119. Tunakukaribisha sana. Kwa niaba ya wazee naomba nikukaribishe, lakini pia kwa ujumla nakushukuru sana sana sana. Hapa Somanga ilikuwa ni kitovu cha upinzani, lakini leo kutokana na miradi mingi iliyowekezwa hapa pamegeuka kuwa paradise ya CCM. CCM oye! Somanga oye! Kilwa oye! Mama Samia oye! Asanteni sana.
Nakushukuru mbunge na kushukuru sana ndugu zangu wa Somanga. Kama mnavyoona sasa hivi mambo ya mbaazi, mambo ya ufuta, bei ni juu kwa juu. Mambo ya uvuvi tunayashughulikia ipasavyo. Jana nimeweka jiwe la msingi wa bandari kubwa ya uvuvi kule Kilwa, lakini pia tumegawa maboti kwa wanakilwa, kwa wote. Kwa hiyo tunatarajia kwamba uvuvi utafanywa kwa nguvu sana. Tumegawa pia boti za kina mama kwa ajili ya mwani. Kwa hiyo tutaangalia, na jana tumeanza tu, tutaendelea kugawa vifaa hivi ili watu wavue kwa wingi, walime mwani kwa wingi. Lakini kule mashambani pia ongezeni jitihada. Ufuta bei juu, mbaazi bei juu. Na mwaka huu tunataka tujitahidi tunavyoweza, korosho nayo ipande kidogo. Mungu akituwezesha basi korosho nayo itakwenda kupanda kidogo. Kwa naomba sana fanyeni kazi kwa bidii ili tupate mapato zaidi na yale aliyoyaomba mbunge tuweze kuyafanya kwa vizuri zaidi. Mmenielewa ndugu zangu?
Kwa sababu kazi ni nyingi, naomba sasa mniruhusu. Nawashukuru sana kwa mapokezi haya mazuri. Watu ni wengi, mmenipa heshima kubwa. Nawashukuru sana sana sana. Ahadi yangu ni kwamba nitakuja tena Somanga. Nitakuja tena Somanga, kwa hiyo tutaonana. Mungu awabariki, asanteni sana. Asante sana.